Leo hujaenda kazi? Hey, mbona hujaenda kazi leo? Usiniambie umevutwa. Hiyo afadhali nirudi kwetu. Afadhali nirudi kwetu nikaolekee chief. Bibi wangapi? Bibi wangapi?
Kuwa mpole mpenzi, kuwa mpole mpenzi.
Ni nini? Nini imefanyika?
Kwani kila kitu ni kazi tu.
Si nini, lakini saa hii unakuanga masaa ya kazi unafanya nini kwa nyumba?
Ah, ndiyo masaa ya kazi, lakini juzi pametokezea msiba pale.
Ni nini ilifanyika?
Mm?
Nini ilifanyika?
Biashara mzima iliungua.
Hey.
Mm?
Ehe.
Sina maana sasa hatuwezi enda kazini, hata ule rafiki yangu pia.
Nani? Okelo.
Ah, Okelo pia ni moja wapo.
Eh. Nini ilimfanya?
Alijeruhiwa pia. Hivi sahii alipelekwa hospitali, sijui kama iko hai ama iko mzima.
Aiwe.
Lakini alikuwa hali mahututi.
Eh, hiyo ni mbaya. Pole.
Ilikuwa noma.
Eh.
Mm?
Eh.
Karibu kila mtu pale amejeruhiwa.
Kai.
Mm.
Ofisi yenu sasa?
Pia imekuwa affected.
Hey, kila mtu.
Sina kwambia, hani hata mimi tuseme ni bahati, mimi nilikuwa nimejitoa.
Oi. Hey. Hey. Hebu ngoja kwanza.
Mm.
Sasa kai, familia zao zitakuwa aje wajameni haki?
Wajua okay, wajua katika biashara yetu pale maelewano na kampuni kuna zile mikakati wa kila mfanyakazi amejipanga na kampuni.
Hey. Oi. Mm-hmm. Mmeweka. Oh, sasa itakuwaje?
Mm. Kama miaka 3 iliyopita kuna jamaa mmoja mwenye alipata ajali katika harakati ya kazi, na nakumbuka alipatwa fidia ya milioni 4.
Mhm. Mhm. Milioni ngapi?
Nne.
4.
Mm.
Hey. Hey, milioni 4.
So tunatumai pia hawa zile familia wenye wameagwa pia kampuni pia itashughulikia.
Hey. Ofisi yenu kila mtu aliungua. Na wewe ulikuwa wapi?
Lakini shukuru Mungu bwanako yuko hai bana.
Ulikuwa wapi?
Ha? Ha?
Ulikuwa umeenda wapi wewe?
Nilikuwa nimetoka tu kwenda kujisaidia pale, unajua siku hizi huwezi vuta sigara ndani ya ofisi.
Baba Grace, na kukatazanga na hizi mambo zako. Na kukatazanga. Ni nini ukishaka kwa ofisi tulia.
Wewe mwenyewe
Tulia, tulia kwa ofisi. Sasa ona. Ai. Milioni 4 inanipita. Ai, milioni 4 imenipita. Milioni 1 2 3 4.
yaani wewe mwanamke hujali hata maisha yangu.
Ai. Hapana.
Ha?
Hey, Baba Grace, tutaishi kwa shida mpaka lini?
Ah, kwenda zako mwanamke bure kabisa.
Hata ungetuamulia tu.
Hebu acha niende shughuli zangu.
Ungetuamulia tu. Ungeamua tu. Ai, milioni 4. Sasa ningekuwa tu CMC Motors nachagua gari. Ai, hapana. Ai, lakini huyu mwanaume hata hatupendi, hatujali. Hatujali. Sasa ile wanaume wengine wanajitolea kusaidia familia zao. Yeye hata hizi ingia kwa moto. Sasa alikuwa anaenda kuvuta sigara. Sigara anavuta ya nini? Ah.
Mama.
Mzuri sana.
Baba yenu amekuja? Baba Grace.
Hata tumekuwa hapa asubuhi hajaenda hata kazi.
Mimi sijui baba Vini amekuwa wapi. Kwa siku yote sijamuona, jana hakurudi mpaka saa hii sijamuona.
Nini imefanyika? Wasiwasi ni ya nini? Tulia.
Sasa nitakosaje kuwa na wasiwasi mama?
Tulia mama, milioni 4 iko kwa njia. Tulia.
Sasa wewe unaniambia nini na mimi hata nini imefanya?
Tulia. Mzee wako ako hali mahututi, nasikia kulichomeka kazini.
Hey!
Tulia, milioni 4 iko kwa njia. Tunaenda Kamulu kuchagua plot. Una nini unapiga nduru? Unapiga nduru nini?
Hey! Halima?
Unapiga nduru nini?
Nini imefanyika?
Tulia, pesa inakuja.
Hebu niambie vizuri, nini imefanyika hapo hospitali gani?
Kulichomeka.
Ha.
Ngoja, kulichomeka, nasikia wenye wameumia, wamekufa, wanapewa milioni 4. Tuende tukachague plot Kamulu kabla ziishe.
Sasa hiyo tuchague plot, mume wangu ako hali mahututi anaweza kufa.
Ah.
Mama Grace, wewe ni mama unakaa aje? Eh?
Hapana.
Ingekuwa bwanako?
Ai, huyu aende.
Mama Grace, you are evil. In fact, kuanzia leo sisi hatuko marafiki.
Hapana.
You are evil.
Hapana.
Wacha niende nione mume wangu kwenye yako. Hey! Hey!
Hey. Ningekuwa mimi ile furaha ningekuwa nayo saa hii. Ile furaha ningekuwa nayo saa hii. Ningetembea hata mpaka Kamulu. He? Mimi tu 50 by 100 nipite ati juu ya mtu tulipatana Nairobi. Ha! Hey.